Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Haikuhusu.
Wewe umenioa mimi ama mimi nimekuoa wewe?
Sasa maswali gani ambayo unaniuliza?
Nahitaji kujua movement zote ambazo unazifanya katika nyumba hii, cause mimi ni mume.
Oh, kwa hiyo hilo ndo unakumbuka leo, si ndio? Au unafikiri mimi mambo yako unayofanya siyajui?
Nisikilize.
Nikusikilize nini?
Nisikilize.
Nikusikilize nini?
Mimi ni mtoto wa Kiislamu na haki ya kuoa wanawake hawa.
Oh. Basi na mimi nitaolewa na wanaume wanne.
Unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia, na mimi nitaolewa na wanaume wanne.
Oh, la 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 la, ooh. Nilikuamini bila kipimo, niliweka moyo wangu mikononi mwako, nilijenga kesho yetu kwa ndoto. Wewe ukavunja kila jiwe kwa tabasamu bandia.
Baby, baby, I'm sorry.
Thank you.
Baby, baby. Baby, baby.
Oh, jina lako ni sauti ya kumbukizi, lakini pia ni jeraha lisilopona. Ulichagua raha kuliko thamani, uliniacha nikilia, nikikosa wa kunifuta machozi. This is the lost love, mahaba yaliyoniua bila huruma. Niliyekupenda kweli nikabaki.
Sabrina, kiukweli mimi mpaka sasa hivi sijaelewa chochote. Na mpango wa dada yako haujaniingia kabisa akilini. Yaani kirahisi rahisi tu anasema eti atamdanganya Lina kumuelewa. Kirahisi rahisi tu. Wewe mwenyewe unajua kila kitu kinachoendelea mpaka sasa. Mimi ninachokiona, dada yako ana mpango mzuri na mimi.
James, mimi niko pamoja na wewe. Kiukweli hata mimi sijauelewa mpango wa dada, kwa sababu Lee sio kwamba amehadisiwa, ametuona mwenyewe kwa macho yake mawili. Unadhani itakuwaje hapa?
Na hicho ndio kitu ambacho mimi kinanipa shida. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Lee hakuna mtu aliyemsimulia. Ameona kila kitu kinachoendelea baina yetu. Na isitoshe mpaka sasa hivi najaribu kuwaza sijui ni nani aliyemwambia. Kwa sababu tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuficha hii siri asijue mtu yoyote. Ili jambo lilikuwa nalijua mimi, wewe pamoja na dada yako. Wewe unafikiri nini kimetokea?
Oh, la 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 la, ooh. Nilikuamini bila kipimo, niliweka moyo wangu mikononi mwako, nilijenga kesho.
Hivi unajua anachokifanya shemeji yako? Mimi ananikosea. Hivi Nimfanye nini huyu mwanamke? Unaweza kuamini kwamba hajalala hapa ndani ndio saa hizi anarudi sasa hivi. Alafu kila ninachomwambia ananijibu nonsense.
Hivi hizi drama zako zitaisha lini?
Drama? Drama for what?
Lini utakuwa mwisho wa hizi drama zako?
Unajaribu kutaka kuongea nini Usha? Umeshasahau kwamba yule mimi ni mke wangu na anatakiwa kufuata sheria na mienendo ya nyumba na misingi ya nyumba niliyoiweka.
Ndoa sio kifungo, Niko. Yeye punda mbebeshe mizigo muda wote anaotaka, mengine astahili. Anataka upendo kutoka kwako. Sio hizi drama zako zisizoisha, Niko. Kuna zinyanyasa hisia zake. Hivi unajua inauma kiasi gani kumwona mtu unayempenda anatoka na mtu mwingine? Ni kawaida yako. Kwani kila siku mtu akubadilisha wanawake tu. Ni misalaba yako mingapi niliyoibeba? Niko ni kama James.
James?
Si unanipenda?
Nakupenda sana James.
Na upo tayari kuishi na mimi? Naomba usikilize kitu kimoja. Kwa sasa mimi nataka tuondoke mimi na wewe. Haina haja dada yako kujua tumeenda wapi. Mimi nitajua wapi tunaenda. Unanielewa?
Lakini James, huoni kama tunafanya makosa kumtoroka dada? Kwa sababu ndio msaada wetu kwa sasa. Kwa nini tusisubiri? Anaweza akatusaidia. Umenielewa mpenzi wangu?
James anaingiliana vipi hapa kwenye familia yetu? Kati ya mimi na wewe na mke wangu. James anaingilianaje hapa?
James kachukua furaha yangu angali bado mimi nahitaji.
What?
James kamchukua Sabrina.
What?
Oh, la, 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 la.
James huyu? Ah.
Nilikuamini bila kipimo, niliwe
James huyu. This is not fair. Remember, nishakukwambia lakini kwamba James si mtu mzuri kwa upande wetu, lakini hukutaka kunisikia. Leo limekufika eh? Okay. Relax. Nitajua cha kufanya.
Unataka kufanya nini?
Calm down.
oh, la, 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 ooh. Nilikuamini bila kipimo, niliweka moyo wangu mikononi mwako.
Fei mdogo wangu, nimekuita hapa lengo ni kupatia zawadi mzuri yenye kukupendeza. Na ina imani utaifurahia. Huyo unamuona mbele yako ni wifi yako, anaitwa Kendi. Nilikuwa naye muda mrefu tu, sema alisafiri kidogo kwa ajili ya kwenda kuona wazazi. Ni mwanamke ambaye nimemchagua. Naona mwanamke ambaye atanifaa kabisa katika maisha yangu kwa muda huu. Hivyo nitaomba ushirikiano wako. Sawa? Kende, Huyu ni mdogo wangu anaitwa Face. Sema yeye ni mwanafunzi, muda mwingi anakuwa chuo, na ndio maana hukubahatika kumuona. Nawe pia nitaomba umpe ushirikiano. Sawa.
Usijali.
Oh, wifi. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Hivi ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Kendi.
Oh, Kendi. Karibu sana nyumbani.
Asante.
This is the lost love, mahaba yaliyoniua bila huruma, niliyekupenda kweli.
Hivyo mdogo wangu, uombea utauacha lini lakini? Kwa nini unakuwa hivyo? Halafu hayo maisha sio mtoto wa kiume. Umefanya umbea wako. Unajua kimetokea nini huko ulikotoka? Wakiumizana, wakiuana, wewe utafaidika na nini?
Usiniite mimi mbea dada. Umbea ni kazi. Mr. Lee mimi ni bosi wangu. Nawezaje kukubali anyang'anywe tonge mdomoni hali ya kuwa tayari alishamtolea posa Sabrina?
Inakuhusu wewe?
Mimi inanihusu pale ninapomkuta Mr. Lee ana mawazo mengi. Stress zimemjaa kila siku. Kila siku amekuwa ni mtu wa kutoa machozi dada.
Kwa hiyo anawaza kwa ajili ya hiyo posa alotoa.
Tufanye unavaa viatu vya Mr. Lee. Wewe ungekubali?
Mdogo wangu, achana na habari hizo. Mambo hayo ni watoto wa kike, sio mtoto wa kiume. Afu kingine, mapenzi hayaingiliwi. Unaweza ukaingilia leo, kesho wenzio wakapatana. Hujaonekana mbaya kwenye macho ya watu.
Sasa kama siri mimi tayari nishaitumbua. Na kinachoniuma zaidi, Mr. Lee na James ni watu marafiki.
Wewe ni kazi yako ile.
Mimi kazi yangu, maana naona Mr. Lee anapata tabu sana. Na sitokubali kuona bosi wangu anaishi kwenye hali kama ile. Aliyakuwa mimi kijana wake nipo. Nitapambana kadiri ya uwezo wangu ili Sabrina arudi kwa Mr. Lee. Iwe isiwe, ili roho yangu isuzike. Hapo hautaona mbali, mbea mbea zitaisha.
Kwa muda huu naona mdogo wangu utakuwa umeshachelewa. Kwa sababu huyo Sabrina angekuwa anampenda Mr. Lee, asingekubali kuwa na James kila sehemu watu wanawaona.
Wanawake nyinyi ni watoto wadogo, mnadanganywa na vitu vidogo sana. Tunaweza kumrudisha Sabrina na Mr. Lee. Na kwa pia.
Jidanganye.
Au sio?
Mambo hivi.
Salama.
Nimeangalia maziwa kwenye friji. Naona hamna. Sasa sijui unaweza kutoka sasa hivi kwenda kufuata.
Umeona nipo kwenye banda la ng'ombe kwamba ninakamua maziwa. Hivi unajikuta nani hasa kati yangu mimi na wewe? Nani anayepaswa kumtuma mwenzie? Alafu nimesahau kukuuliza, upo darasa la ngapi? Inaonekana elimu yako ni ya shule ya msingi, haujafundishwa bado nidhamu.
Yaani kutambulishwa jana, leo umeanza kutuma watu.
This is the lost love, mahaba yaliyoniua bila huruma.
Ni bora hata nimekuona wewe mama. Hivi we mama, una akili kweli wewe? Unawezaje kumkodia mdogo wako kwa James hali ya kuwa tayari ulishakula pesa za Mr. Lee?
Kwa hiyo umeona salamu sio muhimu.
Oh. Kama naona salamu ni muhimu, basi ungemheshimisha huyo mdogo wako hali ya kuwa tayari ulishakula pesa za Mr. Lee, ungemheshimisha aolewe na Mr. Lee kuliko kumvunjia heshima na kumtafutia huyo mwanaume unamjua wewe James. Mama, unachomfanyia mdogo wako utakuja kukijutia. Hivi unajua kwa sasa Mr. Lee anapitia hali gani? Wakati tunaleta pesa zetu ulitupokea kwa mikono miwili. Sasa hizi unatuona kama ni watu tusiokuwa na thamani. Kuwa makini na pesa za watu. Sasa nataka nikupe umbea kidogo. Hii ni kama ofa kwako. Mr. Lee amepanga kuwafika ninyi nyote, wewe, Sabrina na huyo mpuzi wenu James. Iweke akilini hiyo kwa ajili ya usalama wako, la sivyo utaolewa wewe.
Oh, jina lako ni sauti ya kumbukizi, lakini pia ni jeraha lisilopona. Ulichagua raha kuliko thamani, uliniacha nikilia, nikikosa wa kunifuta machozi. This is the lost love,